Moja ondoka hapo.
Ilikuwa mpige kibuku tu basi.
Njoo kwa huku ndo kuzuri huku. Pengine sura mbaya mbaya.
Akizungumza katika eneo la tukio, afisa uhusiano wa mamlaka ya maji ZAWA Zahro Suleiman amesema kitendo cha kukatwa waya katika visima hivyo vinalisababishia hasara shirika pamoja na kuwanyima huduma ya maji wananchi wake. Amesema matukio haya yamekuwa yakiendelea kila baada ya muda kwa watu kuharibu miundombinu ya maji kwa makusudi na kuiomba jamii kutoa ushirikiano katika ulinzi wa visima hivyo.
Ni kimsingi waya wa shaba una gharama kubwa. Kipande cha mita 1 kinaweza kikafika zaidi ya shilingi 500,000. Sasa hatujajua ni mainjinia wangu hawajanipa maelezo ya kutosha kulingana kwamba ni mita ngapi ambazo zimechukuliwa, lakini kimsingi tumeingia hasara kubwa. Serikali imeingia hasara kubwa kutokana na hujuma hizi, na sisi tulikuwa tuna imani kwamba maji ni huduma ya jamii, hujuma hizi haziwezi kutokezea, lakini wakati umebadilika.
Afisa wa maji wilaya Kaskazini A Dude Jumaame amesema licha ya kuwepo kwa ulinzi katika visima hivyo, lakini kumekuwepo na tatizo la wizi ambalo hufanywa na watu kwa makusudi.
Limetokea tatizo hili baada ya kuwataimu walinzi wangu. Walinzi wangu walikuwa katika doria, lakini wakawataimu wakaja kata nani hii waya wa pump.
Visima vilivyofanyiwa uharibifu huo vinasambaza maji katika maeneo ya Nungwi, Kidoti, Kihinani, Matemwe ambapo watakosa maji kwa muda mfupi hadi hapo matengenezo yatakapofanyika. Nikiripoti Zuhura Mgeni wa ZBC.